الحمد لله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فالفوز الحقيقي معلق بتقواه جل في علاه. مصداق ذلك لما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, mara baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na amani zimiminikie kipenzi chetu cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tahamaki leo Waislamu tumekutana tena katika mimbari yetu hii, na huwa hatuna lengo jinginelo mara baada ya kukutana Waislamu katika manabir isipokuwa ni kukumbushana baadhi yetu kwa baadhi katika majambo mazima ya kumcha Allah na namna vipi Mwenyezi Mungu alivyoweka sheria ya maisha yetu hapa ulimwenguni, basi watu wapate tadhkiri. Ama leo kwa munasaba wa masiku tuliokuwa nayo, tutakwenda moja kwa moja kuangalia jambo adhimu ambalo ukishughulika nalo litakuacha ukiwa ni mtu adhimu, na ikiwa utalifanya kwa ikhlas, basi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atakufanya uwe ni mtu adhimu. Ala wa huwa fadail shahr Rajab, nao ni ubora wa mwezi wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba na akapendekeza katika alivyoviumba na akachagua katika vile alivyoviumba kipi kiwe ni bora zaidi ya kinginecho, na hatimaye mwezi wa Rajab ukadondokea miongoni mwa miezi mitukufu minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza kwamba yeye kwa utashi wake tayari amekwisha umba, akatengeneza idadi maalum katika mwaka mzima. Basi katika idadi hiyo akatoa wasia mzito sana kwa ile miezi aliyoteua kwamba hii miezi itakuwa ni mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hayo katika sura At-Tauba aya 36, anasema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ya hakika hesabu ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipo 12, na miezi hii uthibitisho wake haupo penginepo, haujatolewa katika vitabu vya kina Marco Polo wala vitabu vya kina Adam Shafi wala vitabu vya watunzi na wahenga wengineo. La, idadi hii ipo thabiti kabisa fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo idadi ya miezi hiyo imethibiti. Yauma khalaqa as-samawati wal ardi, Na idadi hiyo imethibiti tangia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Lakini katika idadi hiyo Allah anasema minha arba'atun hurum, ndani yake ipo miezi mitukufu minne. Ni upi ujumbe utakaotokana na ikhtisas ya miezi hii mitukufu minne kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala abainishe miezi mitukufu minne? Anasema akifikisha ujumbe ili hali akiamini waja wake wenye akili watatia akilini. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu hata siku moja kudhulumu ndani ya miezi hiyo mitukufu minne nafsi zenu. Ndugu zangu katika imani, dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ambayo imetengamaa, dini ambayo imesimama kweli kweli. Hivyo tukiwa ndani ya mwezi wa Rajab, baada ya meseji nzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndiyo hutuba nzito na mauidha mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyatoa akiwaambia waja wake wafanye nini katika mwezi wa Rajab, katika miezi mitukufu minne. Aliwaambia si jinginelo, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Zingatia hapa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Na dhulma wanachuoni wakitafsiri sana, wakipa kipaumbele kwa mashirki, asiabudiwe kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi hii mitukufu minne, bali yasifanywe madhambi mengineyo yanayoweza kufikisha katika shirki, na bali baadhi ya madhambi ambayo pia hayakufikishi kwenye shirki, lakini ni madhambi pia, hiyo kwa sura nyingine ni dhulma, kwa sababu unaweka taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa asiyestahili, au unakwepa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweka sehemu ambayo si stahiki, pia hiyo inakuwa ni dhulma. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Shaaban ni mwezi katika miezi, mwezi wa Rajab ni mwezi katika miezi mitukufu minne. Ya msingi kuyafanya ndani yake ni yale ambayo tuliotumwa kuyafanya kutokana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu wa umma, khatam ar-rusul, wa mwisho kabisa katika mitume, hakuwa mbali na kuwafikishia umma wake yaliyo sawa kuyatenda ndani ya mwezi wa Rajabu na miezi mingineyo. Alikuja naye na maneno ya kubainisha pia vile vile, kwa sababu ahyanan, wakati mwingine Qur'ani hutafsiriwa na hadithi, na ndivyo wanazuoni walivyobezi sana kwamba al-Qur'an ahwaju ila sunnati min as-sunnati ila al-Qur'an. Qur'ani yahitaji tafsiri sana kupitia hadithi. Hadithi zinatafsiri sana Qur'an kuliko Qur'ani yenyewe kujitafsiri yenyewe. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallama, ya hakika bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna zamana qad istadara, enyi watu, enyi umma wangu, tambueni, zindukeni, tokeni katika maghafiliko yenu. Ya hakika az-zamana qad istadara, ya zama zinakwenda na zikizunguka zikipishana baadhi yazo kwa baadhi. Kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ardi, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardi, zinapishana na kuzunguka kama ilivyokuwa desturi yake tangia alipoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahran, ya hakika mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya mwaka kuna miezi minne mitukufu. Mtume sasa akaja kuitaja katika Qur'an, hakutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja miezi ile mitukufu, lakini hadithi na Mtume anapenda tufahamu sana miezi mitukufu ni ipi. Akaja kuitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Dhulqa'da, mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu minne ni Dhulqa'da, wa Dhulhijja, lakini pia vile vile na Dhulhijja, wal Muharram, lakini pia vile vile Muharram, wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab Mudhar. Ndugu zangu katika imani, ya hakika ni mabora yaliyoje kwa mtu aliyediriki umma huu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, umma wetu ambao haukuficha ndani yake kuwaficha wale ambao wanastahiki kuyapata yale mambo ambayo yamekwisha kuambiwa, Mitume waje wayafikishe. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, tumsifie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kamsifia vile vile. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa Muhammadin kwa mambo ya ghaibi yeye akawa anayaficha ficha baadhi ya amali abaki nazo peke yake na nyinginezo wajue baadhi tu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa mafundisho haya ili mradi watu wajirekebishe nyoyo zao na nafsi zao ili warejee katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo mazito waliozungumza masahaba as-salafiyun katika mwezi wa Rajab wakipanga silsila ya kufikia mwezi wa Ramadhan, walizungumza haya na kisha tukayangalie baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukayafanya ndani ya mwezi wa Rajab. Kana salafu yaqulun, walikuwa wema waliotangulia wakisema Rajab shahru zar', mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima na kutengeneza shamba vizuri. Wa Shaaban shahru saqi, na mwezi Shaaban ni mwezi wa kumwagilia mazao yako uliyolima au uliyotengeneza ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini pia wa Ramadhan shahru al-hasad, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuvuna. Taswira ya maneno haya inamfika kila mmoja aliye katika msikiti huu ya kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa maandalizi makubwa kuelekea mwezi wa Ramadhan. Ni sawasawa na mtu anapokuwa anatarajia kupanda mazao yake na akatarajia kupata mavuno yaliyokuwa mazuri, basi wataalamu wa kilimo watamwambia, wewe usichelewe bwana, andaa shamba lako mapema sana. Andaa shamba, kama shamba linahitaji mbolea kabla ya mazao kupandwa, weka mbolea, toa magugu katika shamba lako, tengenezea usafi mzuri katika shamba lako, hakadha kuelekea mavuno yalikuwa mazuri. Hivyo hivyo mwezi wa Rajab huwa shahru zar'u, ni mwezi wa kulima na kuandaa shamba. Lakini mwezi wa Shaaban shahru as-saqi, ni mwezi wa kumwagilia. Lakini shahru Ramadhan shahru al-hasad, ni mwezi wa kuvuna, mwezi wa Ramadhan. Waliokuwa tayari kwenda kuyavuna mazao yaliyokomaa na yaliyokuwa katika gredi nzuri kwa ubora ni wale ambao wanaandaa mashamba yao ndani ya mwezi wa Rajab. Lazima kila mmoja aandae shamba lake ndani ya mwezi wa Rajab ili mradi tu akavune mavuno mazuri na mazao mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Mfano mzuri pia ni mfano wa yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Unapotaka kuingia kufanya ibada ya salatul Jumaa, tunakutofautisha na mtu mwingine aliyetaka kuingia kama wewe vile vile, lakini mtu wa kwanza akaja mapema mno, akaingia katika makano la wudu, akachukua udhu mapema, kisha akaingia msikitini akafanya tahiyatul masjid, kisha akakaa zake kitako chini, na kisha haijatosha akachukua mashaf wa baada yatlu Qur'an, na akaanza kuisoma Qur'an tilawatan hadian mutmainan fihi, qiraa tulivu ndani yake, akasoma vizuri na kisha akamaliza kisomo chake, na imamu akapanda katika mimbar, khutba ikaanza. Na mtu wa pili ni yule mtu ambaye aliyekuja na imamu ashapanda mimbar, wakati huo akataka achukue udhu, na wakati huo akataka afanye tahiyatul masjid, na wakati huo akataka asome Qur'an kama mwenzake alivyosoma Qur'an, na wakati huo akataka msikilize imam anachokisoma katika khutba yake. Hakikatan shattani fima bainahuma, ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtu wa kwanza atakuwa na utulivu katika ibada yake kuliko yule mtu ambaye aliyekuja kwa mara ya pili akichelewa katika masjid. Hivyo hivyo mwezi wa Shaaban, mwezi Rajab, mwezi Shaaban, mwezi wa Ramadhan, kwa atakayefanya maandalizi mapema ndiye ambaye tuna asilimia nyingi kwamba huyo mtu ataingia Ramadhan akiwa moyo wake umetulizana, lakini na maandalizi ya nguvu. Ibada yake itamea, ibada yake itakuwa na malipo mazuri, hana papara.
Watu wengi wanashinda kusoma Qur'an na kumaliza msahafu katika mwezi wa Ramadhan, si kwa sababu hawezi kusoma, la, si kwa sababu ulimi ni mzito, herufi hawazioni, la, lakini sababu kubwa ni kwamba hawakuwa na maandalizi kabla Ramadhan. Maandalizi yao ilikuwa ni kuandaa vyakula tu, wakijipangilia, mwezi huu ni mwezi wa mshahara utakuwa unachelewa kidogo, hebu tufanye kikao tuombe mshahara uandaliwe mapema, watu wa Ramadhani inakuja, itakuwaje sisi? Wakakaa vikao majopo yao, wakaongea na wakurugenzi wao, waajiri wao, wakawaishia mshahara kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani. Naam, mmefanya maandalizi, lakini hadha ni maandalizi ambayo ni hisi, yanaonekana ya kawaida tu. Kuna maandalizi maanawi, hakika ya maandalizi hamna. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia miezi hii kabla ya Ramadhani ili watu wazinduke na wafanye maandalizi kupokea mwezi wa Ramadhani. Ya hakika atakayepoteza fursa ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani na akafanya maandalizi na ibada pamoja ndani ya mwezi wa Ramadhani, huyu mtu atafanya ibada lakini hatatulizana. Ni wale wasemao, imamu leo bwana soma sura fupi fupi kidogo. Lakini kama mtu alijiandaa, alishaanza kusoma ndani ya mwezi wa Rajab juzu moja kila siku, kisha baada ya siku 15 anasoma juzu mbili, kisha baada ya mwezi kukamilika Rajab anasoma juzu tatu kila siku, Shaaban inaingia anaongeza juzu, mpaka Ramadhani inafika na uwezo kusoma juzu 5 mpaka 6 mpaka 10 kwa siku moja. Huyu imamu akiingia kuswalisha atamwambia, ya imamu, ala tatawwal ya imam, refusha imam, qiraa chako vizuri sana. Anaweza kusema. Na wenzangu na mimi hapa kwenye maandalizi hapa kwa hapa, imamu leo wallahi kavuta kweli kweli, nimetoka. Akienda nyumbani ni kulala kama vile katuka. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, sisi tunahitajika kufanya maandalizi kuelekea mwezi wa Ramadhani. Na maandalizi, wanachuoni na wema waliotangulia walikuwa wakiyafanya maandalizi kabla hata miezi hii ya Rajab na Shaaban. Sasa kwa udhaifu wetu tuchukue nafasi hii kufanya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani kupitia miezi hii mitukufu ambayo tuko nayo na miezi ambayo iko kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, tunahitajika sana watu ambao tunahusika na umma huu Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam tuyatangulize maandalizi yalikuwa bora yatakayoleta taswira nzuri na picha kueleweka tutakapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Pamoja na hivyo, hatujaruhusiwa kuyafanya maandalizi kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyefanya yepi ndani ya mwezi wa Rajab? Wanachuoni wanasema hakuna nasi, hakuna hadithi sahihi iliyopokelewa ikizungumza kuhusu ubora maalum wa mwezi wa Rajab, bali matendo yanayotakiwa kufanywa ndani ya mwezi wa Rajab ni matendo ambayo ni ya kawaida, ingawaji yatakuwa na ubora mkubwa kwa sababu inafanyika ndani ya mwezi Muharram, mwezi mtukufu. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, huyu mwanachuoni muhaddith, katika kitabu chake Al-Ajab bima wurida fi shahr Rajab au bima wurida fi fadli Rajab, anasema mwanachuoni huyu, lam yarid fi fadli Rajab wala fi siyamihi shay'un minhu muayyan wala fi qiyami laylatin makhsusatin fihi, hakukupokelewa hadithi yoyote wala mapokezi yoyote yanayozungumzia ubora wa Rajab hasa, ima kufunga kwake au ibada yoyote, wala fi qiyami lailatin, wala kusimama usiku. Hakuna hadithi sahihi. Hadithun sahihun yuslihu alhujj lilhujj, hakujapokelewa hadithi sahihi inayothibiti kwa ajili ya kutumia kama hoja kuzungumza jambo fulani Mtume alilifanya, jambo fulani Mtume aliliamrisha, jambo fulani la mwezi wa Rajab. Hakuna hadithi hiyo. Maal asafu shadid, Pamoja na masikitiko makubwa, kuna watu ambao kwa dhana njema wanayafanya mambo kadha wa kadha ndani ya mwezi wa Rajab, lakini dhana zao haziendani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtalafu dhunun bilqawanin, dhana zimetofautiana na kanuni, dhana lazima ziporomoke hapa. Wanachuoni wameeleza kwamba kuna mambo kadha wa kadha yamezushwa ndani ya mwezi wa Rajab, minha salatu raghaib. Swala hii ya raghaib wanachuoni wameeleza ni swala inayoswaliwa ndani ya siku ya Ijumaa ya mwezi wa Rajab. Pia vile vile siyam hakujapokelewa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Rajab, kwamba hii funga naihusisha na Rajab, labda zile funga ambazo ni za ada, yaumul ithnain, yaumul khamis, ayyamul bid, masiku meupe, siku ya Jumatatu, Alhamis, hadha masmuhun fi'luhu. Hizi funga ambazo ni zinaruhusiwa kufanywa kwa sababu ni funga ambazo zipo. Lakini pia vile vile ihtifal bi lailati al-Isra wal Mi'raj, pia vile vile kuna watu ambao wanakusanyika na kufanya sherehe kwamba siku hii ni siku ya Isra na Mi'raj, na ni mwezi wa Rajab, kwamba ndipo tukio la Isra na Mi'raj lilipotendeka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda huko mbinguni kupokea sala tano na mambo mengine. Sasa watu wanajikusanya, wanafanya ihtifal, wanafanya maulidi, wanasherehekea. Haya mambo lam yurad, hayajapokelewa. Kadhalika kuna umratu rajabia, kuna watu wanafanya umra kwa ajili ya mwezi wa Rajab, wanakwenda Makka wanafanya umra. Naam, umra ni ibada, lakini usifungamanishe na Rajab, usifungamanishe na Rajab. Umetoa wapi nafsi, hadithi, hujja? Wanachuoni wamezungumza, hakuna hujja thabita fi hadha. Kwa hivyo watu pamoja na hirsi zao na pupa zao, hizo pupa zinatakiwa zidondokee katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mafundisho hayo hayatafuatwa, basi hakuna ubora wala hakuna thawabu wa kufanya matendo hayo wanayoyafanya. Lakini ndugu zangu kwa imani, kwa kumalizia, tuangalie kwamba tuko katika masiku ambayo yana munasabat na ayat nasara. Tupo ndani ya masiku ambayo munasaba wake umefungamana na masiku ya sherehe za kinasara. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. E Muhammad, wewe tangazo na uzinduke, walan tarda anka alyahud wala nasara, hawatakuwa radhi nayo mayahudi manasara, hatta tattabi'a millatahum, ila isipokuwa mpaka utakapofuata mienendo yao, maisha yao, mifumo yao. Allah akasema pala pengine, qul inna hudallahi huwal huda, sema Muhammad, hakika uongofu wa Allah ndio uongofu wa kweli, wengineo katika sabili ghayy, katika njia ya kupotea, hausi watu wa kufuatwa. Kwa nini Mayahudi na Manasara wanaadhimisha na kumtukuza Isa bin Maryam kama Mungu wao, na wengineo hawaitakidi ni Mungu, lakini kwamba ni mwana wa Mwenyezi Mungu? Yote haya ni mambo ya kujiepusha nayo. Ukitaka uzuri wa ufafanuzi haya wa mambo haya, rejea katika sura Al-Ikhlas, sura ambayo ni fupi au ni ndogo kwa mtazamo, lakini na mambo mengi. Sema e Muhammad, Allahu ahad, hakika Allah ni mmoja, Allahu samad, Allah ambaye ni mkusudiwa, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala kuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa na mfano wa chochote ulimwenguni. Ikiwa hakuzaa wala kuzaliwa, wanaosherehekea kwamba Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu wanatoa wapi hayo maneno yao? Na wewe unawafuata kwa misingi ipi? Unafungamana nao kwa misingi ipi? Kwa hoja ipi? Ili iweje? Unataka chakula, unataka radhi zao. Da'i ayyama tafalu ma tasha, yaache masiku yafanye anavyotaka. Watib nafsan idha hakama alqada, na izuie nafsi yako pale hukumu itakapopita. Wala tajza li hawadithati layal, yakika usisikitike wala usihuzunike na matukio ya kila siku, wache watu wafanye mambo yao. Wama li hawadithati dunia baqa, yakika matukio ya kila siku hayawezi kubakia, ni yenye kuondoka na matukio yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'tiq riqabana min an-nar wa riqaba abaina min an-nar wa riqaba ummahatina min an-nar wa riqaba jami' al-muslimin wal muslimat min an-nar.
Allahumma anta salam wa minka salam, tabarak ya dhal jalali wal ikram, wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.